Halo ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta. Nianze ndugu mtazamaji kwa kuleta mrejesho mambo ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kupitia kipindi hiki katika watazamaji wetu, kwa kusudi la kuinua imani, na wewe unayenitazama ukaweza kutana na Mungu ambaye wengi wamekutana naye kupitia kipindi hiki. Kwa habari ya shuhuda, kutokana na yale ambayo nilihubiri Jumamosi iliyopita ama wiki iliyopita, kushinda vita juu ya madeni, kuna watu ambao Mungu tayari ameanza kutenda katika maisha yao na leo wamerejea na shuhuda zao. Kama Mungu aishivyo, unaposikia shuhuda huu, yeye aliyewatendea hawa anakwenda kutenda kwako katika jina la Yesu. Maandiko yanasema katika Ufunuo 19 mstari wa 10 sehemu ya pili anasema, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii, akimaanisha kila mara unaposikia ushuhuda, Mungu anasema niko tayari kutenda katika maisha yako. Kila mara unaposikia ushuhuda, Mungu anasema niko tayari kutenda katika maisha yako kama nilivyotenda katika maisha ya mtu yule. Na unianze ushuhuda wa huyu mama ambaye alikuwa akikatwa mshahara wake. Ni mfanyikazi yeye pamoja na mume wake, lakini walikuwa wamezama kwenye dimbwi la madeni, na kila mwezi pamoja na mshahara mkubwa wanaopaswa kupata kila mwezi wanapata 100,000, kwa sababu pesa zote zilikuwa zinakatwa kwa sababu ya madeni. Baada ya kulipokea neno Jumamosi iliyopita, wakaachilia imani yao, wakatuma ombi lao kwenye message. Mungu akawatembelea. Mwisho wa mwezi huu tulipokuwa tukimaliza, yule mama akampa mume wake kadi aende amtolee hiyo 100,000 kule benki. Alipofika benki, mume wake kuangalia balance akashangaa, maana fedha alizopata pale hakuamini, kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa akipata 100,000. Akashangaa kuwa na hela nyingi kwenye account, na akaleta ushuhuda kwamba lile deni ambalo limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu, hajui kilichotokea, lakini ameanza kupokea mshahara wake kamili. Ninakuombea ndugu mtazamaji, wewe unayenitazama leo na unateswa na madeni, Mungu aliyetenda katika maisha ya mama huyu atende katika maisha yako katika jina la Yesu. Soma pia message ya huyu aliyetuma kuhusiana na madeni. Anasema, shalom, shalom baba, neno lako la leo limenibarikia sana. Nilikuwa nadaiwa SACCOS, ilikuwa leo ndio mwisho, nisingelipa leo walikuwa wanakuja kunikombea vitu vyote vya ndani. Ila ilipofika saa 12 nikapigiwa simu na mzazi mwenzangu kuwa kanilipia deni, na huyo mzazi mwenzangu tunaishi pamoja, ila hatuna maelewano, yani hajatulia hata kulipa deni. Nimeshangaa sana huyu Mungu, yani muujiza ndio huu. Huyu dada alikuwa anakwenda kesho anakuja kuchukuliwa vitu vyote. Leo akapokea neno. Baada ya kulipokea neno akatuma ujumbe wake akiomba maombi, na Mungu asiyechelewa akasukuma moyo wa mzazi mwenzake ambaye walikuwa hawaelewani. Huo ndio muujiza. Akamlipia deni na baadaye akampigia saa 12 simu, nimeclear hilo deni.
Hawatachukua vitu vyako. Huo ni muujiza. Ninakuombea leo katika jina la Yesu. Katika majira haya ya kufutiwa madeni, katika majira haya ya kupokea fedha kutoka vyanzo usivyotarajia, ninamwona Bwana akikutembelea, akikufanyia muujiza kama aliyoutenda katika maisha ya dada huyu, katika jina la Yesu Kristo. Tunamtukuza Bwana kwa sababu shuhuda ni nyingi. Mungu anaendelea kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Madeni yameanza kulipwa kwa namna isiyo ya kawaida. Milango imeanza kuwafungukia watu. Ukiamini Mungu atafanya alichosema. Na leo ndugu mtazamaji, baada ya kuhubiri lile neno Jumamosi iliyopita kwa habari ya kushinda vita juu ya madeni, kuna watu nao waliachilia kilio chao, wakasema wao hawadaiwi, wao ndio wanaodai. Kuna watu wamedhulumiwa, kuna watu wamekuwa na madai, wamedai bila mafanikio. Kuna watu waliwakopesha na wamekataa kuwalipa. Leo sehemu ya pili ninataka kuzungumzia marejesho ya madeni. Wewe ambao umedai na wamekataa kulipa, ninatabiri leo unapolipokea hili neno, kila unayemdai ninaona Mungu akimgusa, akirejesha fedha zako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka ndugu mtazamaji, mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Mahali unapoinulia mikono, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Na ninakuombea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninapoachilia hili neno katika anga, ninapoliachilia hili neno, yeyote unayemdai kwa muda mrefu na amekataa kulipa, hawatatulia mpaka wamerejesha hizo hela katika jina la Yesu. Mungu ana njia ya kukurejeshea hela yako. Ukiangalia katika maandiko, neno la Mungu ni lile lile jana, leo na hata milele. Hata Mungu alifanya muujiza wa ajabu. Nilipokuwa nikisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nikaona Mungu anatumia kunguru kumletea chakula nabii Elisha. Wewe unaifahamu kunguru na nyama, lakini kunguru ikamletea huyu nabii nyama asubuhi, nyama jioni. Kwa nini? Mungu aliamuru. Mungu akiamuru, hata kunguru ataleta nyama. Yaani yule anayependa ataachilia vile anavyovipenda. Ninakuombea leo ya kwamba kama neno lilivyotimia katika maisha ya Eliya, kunguru akaleta nyama kwa Eliya, ninatabiri ya kwamba wale unaowadai wanarejesha fedha zako katika jina la Yesu Kristo. Nao Mungu aliniahidi ya kwamba kupitia kipindi hiki atakuwa akitenda miujiza isiyo ya kawaida kwa kusudi la kuwaleta wengi kwa Yesu, kwa kusudi ya wengi watakaoona maajabu ambayo Mungu atakuwa akitenda kupitia kipindi hiki, watamrudia Bwana Yesu. Ninaamini wengi leo mnaposikia haya mambo na mnapolipokea hili neno, ninaona wengi wakirudi kwa Yesu katika jina la Yesu. Tuanze kwa kuangalia Hagai sura ya 2 ule mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 8 anasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Nao kila mara unapoona andiko and then unasikia linamaliza na Bwana wa majeshi, inamaanisha kwamba Mungu yuko tayari kupigana, kutetea kile alichokisema. Anasema atatikisa mataifa, na mataifa hapa anaongelea watu. Anasema atatikisa mbingu, ulimwengu wa roho.
Haijalishi wamechukua hizo fedha kichawi na wamekudhulumu kwa nguvu za giza, anasema nitatikisa. Leo unanitazama na umedhulumiwa nyumba. Leo unanitazama umefanya kazi mahali na umekataa kupa fedha. Leo unanitazama umeuza kitu na umekataa kukulipa. Labda mtu amekutapeli hela, unamjua na amekataa kulipa. Mungu anasema fedha ni mali yangu. Yeye mwenye mali anaenda sasa hivi kwa wale unaowadai na anawatikisa. Na ninatabiri leo katika jina la Yesu, kila unachokidai ninaona kikianza kuja katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu wa Mungu siku ya leo, kama kuna mtu anakudai leo, kama kuna mtu unamdai leo na amekataa kukulipa, nina habari njema, hawatapata amani, hawatatulia mpaka hizo fedha zimerudi. Ninaona mashirika yakipata pressure kwa sababu yako wewe. Mungu anaweza kufanya chochote, anaweza kupindisha sheria kukusaidia wewe. Ninatabiri ya kwamba mabosi watatikiswa kwa sababu Bwana anataka kurejesha kilicho cha kwako. Nisikilize, kuna watu Mungu amenituma kwao. Kama hajanituma kwa kila mtu, kuna watu wananitazama leo ambao nimekuja kwao kama nabii wa maisha yao. Je, kuna mtu amechukua pesa yako na amekataa kulipa? Je, umedhulumiwa kiwanja? Nina habari njema, Mungu wa marejesho anakurejeshea leo katika jina la Yesu. Nataka wote, watu wote unaowadai na wamekataa kukulipa, orodhesha majina yao. Kampuni, kama kuna mtu umekuwa ukimdai na amekataa kulipa, orodhesha jina lake, orodhesha jina lake. Na kwa siku 40 utakuwa ukisema na hilo jina. Na pia ningependa uchukue hatua zaidi ya imani, ufunge hayo madai kwa sadaka. Na seme unipe mimi sadaka. Wale ambao yule mtumishi wa Bwana unayemwamini, funga hiyo sadaka, kampelekee yule mtumishi. Mwambie mtumishi, hawa watu ninawadai fedha, ninahitaji wanirudishie kabla ya siku 40. Peleka hiyo pesa, sadaka yako yule mtu wa Mungu. Mwambie mtumishi wa Mungu, hii ndio sadaka yangu, haya ndio madai yangu, ninataka uniombee Mungu anirejeshee fedha. Na kama unaamini ya kwamba unataka mimi nikubebee mzigo, unataka mimi niombe na wewe, basi andika madeni yako, madai yako. Baada ya kuiandika, tuma sadaka yako kwa ajili ya kipindi hiki cha Redeemer's Hour. Tuma sadaka yako kwa namba yangu ya Voda, nami kupitia hiyo sadaka nitashirikiana na wewe kuomba ili Mungu afanye muujiza kama vile tumeshuhudia akifanya katika maisha ya watu wengine. Kumbuka tunaongelea kuhusu fedha, na ili Mungu ambaye ndiye fedha na dhahabu, basi gusa madhabahu kwa fedha. Sadaka hii sio ya kawaida, ni sadaka itakayokufanyia mlango, itakayokunenea mbele za Bwana, kama vile Zaburi 20 inavyosema, Bwana atakutumia msaada kutoka patakatifu pake kwa kuzikumbuka sadaka zako. Utakapofunga mahitaji yako na sadaka, utaona Mungu atafanya haraka kuliko kuombewa bila sadaka juu ya matarajio yako. Ninaomba ufanye hivyo, na kama huwezi kutuma kwangu, mtamfute mtumishi wa Bwana ukafanya hivyo. Wenda nimekupa tu ujumbe ili uchukue hiyo hatua. Peleka kwa mtumishi unayemwamini, na kisha utaona miujiza ikitokea katika maisha yako. Wale ambao ungependa niweze kuomba nao, basi wewe funga sadaka yako and then orodheshe majina Ya watu unaotarajia, watu ambao umewadai na wamekataa, yatume hayo majina. Funga na sadaka yako kwa ajili ya marejesho. Na namwamini Mungu ya kwamba nitatumia hiyo sadaka yako kuendelea kuwafikia wengine kupitia kipindi hiki, na Mungu ambaye amenituma na kunipaka mafuta atakutendea. Na kama ni mtumishi yeyote wa Mungu namwamini, fanya hivyo, na kwa siku 40 tutaona Mungu akifanya mambo ya kutisha katika jina la Yesu Kristo. Sadaka yako utaituma kwa hiyo namba ya Voda ukimwamini Mungu. Naomba jina, kila mtu ambaye anatuma sadaka yake weka jina, nami nitaanza kufanya kazi, maana umeniwajibisha kwa sadaka yako. Wewe angalia hiyo namba kama madhabahu. Unapotuma message kwenye ile namba, ujue umeachilia matarajio yako kwenye madhabahu. Chochote utakachoandika na utume kwenye namba hii, ninapoinua simu yangu nikiomba, Mungu wangu wa mbinguni ambaye amekuwa akiwafanyia wengine anashuka kutenda katika maisha yako leo katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Endelea kutuma message yako, endelea kutuma orodhesha watu na wadai, tuma kwa hizo namba na nitasimama na wewe. Mungu akubariki. Wiki ijayo nitakuwa nikizungumzia uponyaji, kushinda vita juu ya magonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, ambia mtu yeyote aliye mgonjwa, kipindi cha wiki ijayo ni kipindi cha uponyaji. Tunataka tutoe watu kwenye magonjwa kwa jina la Yesu, na wagonjwa watakwenda kupona kwa njia isiyo ya kawaida. Miujiza ya uponyaji tunaitazamia Jumamosi ijayo. Mungu akubariki. Ni Mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta wa REDEEMER'S HOUR. Yesu ni Bwana. Amen.